Sasa kuna kitu kinaitwa timing au time, neno muda au muda muafaka.
Mm. Ndio. Mm.
Ili eneo ndo linaamua kocha awe nani na ana sifa gani.
Mm.
Kwa sasa ligi imeshaanza.
Ndio.
Simba kashafungwa mechi mbili CAF Champions League, anashika mkia.
Mm.
Simba kacheza mechi nne za ligi.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa ligi imeshaanza.
Ndio.
Kocha anayekuja ni ngumu kumwambia katikati ya msimu aanze kufanyaje?
Mm.
Kwanza pre-season na wajue wachezaji na nini. Anatakiwa aje kocha wa kimkakati ambaye ana rekodi ya kuthibitisha kwamba amewahi kufundisha timu kwa kuipokea kwenye nyakati kama hizi na amewahi kuitransform hiyo timu kwenye nyakati kama hizi ikafanya kitu, ikashinda ubingwa, ikabadilisha gia, ikawa inafanya vizuri kwenye timing kwanza, kabla ya CV yake ikashinda nini.
Mm. Mm. Ndio.
Maana mwingine anashinda, amekaa na timu miezi miwili, kaikuta timu iko robo, anaenda nayo nusu finali, kabeba ubingwa.
Ndio.
Ni timu gani?
Mm.
Timu kubwa ishatengenezwa na kocha mwingine. Hapo hatuwezi kumchambua kocha hivyo.
Hapo hatushtuki.
Lakini kocha anaanza na timu hatua za awali, anaenda makundi, anaenda robo, anaenda nusu, anaenda finali. Hawezi kuwa amebahatisha huyo.
Mm.
Kwa lazima sababu ya pili iwe mafanikio yaliyothibitika ambayo yanaendana na malengo ya Simba. Huwezi kuniambia leo tena Simba aanze kutafuta kocha tena ambaye anaanza kujitambulisha kwa wakati ambao ligi imeshaanza.
Mm. Ndio.
Ni ngumu. Kwa hiyo lazima awe na uzoefu ambao una record zilizothibitika za mafanikio. Amewahi kushinda CAF Champions League.
Mm.
Amna sana, amewahi kuzoea kucheza hizi hatua za mtoano. Nusu, kacheza fainali mbili, alibeba hata kama ni zamani. Unanielewa?